Mtazamaji, siku moja baada ya Charity Wanjiku kumpoteza mtoto wake wa kiume katika hospitali ya Nyeri PGH baada ya kumzaa akiwa amesimama na mtoto kuanguka sakafuni na kugonga kichwa na hatimaye kufariki. Sasa yeye pamoja na mume wake Peter Ndigirigi wamesema kuwa watafika mahakamani na kuishtaki hospitali hiyo kwa kutomakinika kazini. Carol Nderi alikutana na Charity nyumbani kwake na tunampisha kwa taarifa zaidi.
Mkasa wa Charity Wanjiku na mumewe Peter Ndigirigi wa kumpoteza mtoto wao wa kiume katika hali iliyostahili kuepukika katika hospitali ya Nyeri PGH inahuzunisha. Na leo KTN ilizuru eneo la Chaka Nyeri na kukutana na wawili hao katika nyumba yao ya kupangisha. Hapa sebuleni, Wanjiku na Ndigirigi wakionekana kuzongwa na mawazo. Jana Wanjiku aliye na umri wa miaka 27 alikuwa amezidiwa na machungu na kushindwa kujieleza, lakini leo japo alionekana mnyonge, alitueleza aliyojiri pindi tu alipofika hospitalini humo.
The same same day nikarudi kitu saa 6:30 hivyo, nikaenda nikapata manasi zote walikuwanga wamelala, hata nini student wengine walikuwanga huko bado walikuwa wamelala. Tukakaa hapo, ukiwaita bado wamelala. Mwisho mwisho ndo akaamka.
Ilikuwaje akajifungua akiwa amesimama?
Uchungu ilikuja kabisa kabisa, kaa nimesimama, nikaita nasi, walikuwanga tu hapo tu karibu. Nikamwambia daktari, mtoto anatoka, anataka kuanguka. Wakaino hawakukuja. Mara hiyo tu mtoto akaanguka.
Na baada ya hapo kukemewa vikali na wauguzi.
Nikawaambia si nilikuja hapa ndio mnitibu, sasa ningejuaje na mtoto tu nimestukia anaanguka. Wakaanza hapo makelele makelele, lakini vile nilikuwanga na uchungu, naona mtoto amekufa, sikushughulika na wao.
Hiyo wiki, hiyo wakati alikuwa anaenda huko maternity, brother yake alikuwa amekufa. Sasa mimi nilikuwa na hiyo mipango.
Mumewe aliyeketi karibu naye akijiwa na kumbukumbu haswa ya matukio ya jana.
Nikawauliza, walikuwa watatu. Nikawauliza nani alikuwa na tibu Charity Wanjiku. Akaniambia sisi hatupelekagi spidi venye unafikiria, ni kuja pole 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 pole. Ngema hata mimi nataka pole pole. Kwanza nionyeshe mtoto wangu pahali ako. Kaniuliza, unauliza mtoto mfanye nini? Utamvuvua?
Of course, the cause of death most likely is the fall.
Na je, maoni yake kuhusu matamshi ya msimamizi wa hospitali kuwa hakukuwa na wauguzi wa kutosha?
Bedi yangu ikiwa hapa, kuna nasi mwingine alikuwa amelala hapo. Sasa vile walikuwa wameweka nini curtain hapo, nilikuwa naona kuna mwingine amelala hapo. Kwa hiyo meza ya hapa alionekanga kuna mwingine alikuwanga amelala na huyu mwingine mwenye alikuwanga anazunguka. Lakini nikisema ni kujifungua, walikuwanga wote watatu hapo wakiongea.
Our maternity is very, very difficult to sleep in that maternity, especially a night like yesterday where there are deliveries, there are emergencies to be done. It is very difficult.
Walikuwa na matumaini ya kumpakata mtoto wao na tayari walikuwa na jina la mtoto wa kiume, mtoto ambaye angeitwa Wisdom Iriga, lakini hayupo tena.
Nilitoka huko karibu saa 10 na hakuna kitu ingine walinifanyia.
Kwa hivyo kukaa huko hospitali na kukaa nyumbani, hata nyumbani ni afadhali juu nitaona na huyu mgonjwa sio mzuri, nimpeleke hospitali ingine. Nikaenda nikaambia daktari anipatie discharge.
Wanasema watafika mahakamani kwa madhumuni ya kulipwa fidia na ili hili lisitendekee wengine.
Huko si kuna kuwaga na nini? Na CCTV. Si watatoa tu hizo picha. Tuone.
Ndigirigi hufanya kazi ya kuchonga mawe timboni yanayotumika kwa ujenzi, ilhali Wanjiku ni muuzaji wa duka.
Mimi sina mtoto. Ile pesa nilikuwa ati nifanye kitu kingine. Wamebeba. Juu wakati wamebeba mtoto niko na nini? Sasa sina pesa na sina mtoto.
Hospitali hiyo imesema kuwa itafanya uchunguzi zaidi kuhusiana na kisa hicho.
We need to do an audit and see what went wrong.
Carol Nderi, KTN, katika eneo la Chaka, kaunti ya Nyeri.